Raymond Omollo ametengeneza kikosi ya askari ya kuua viongozi na kuua Wakenya. Siku ya Jumamosi nilikuwa pale Kikuyu kwa yule kijana anaitwa Ichung'wah, yule msaliti wa jamii yetu, yule msaliti, si ndio? Ichung'wah aende asiende? Ni msaliti, si msaliti? Huyu Ichung'wah akapanga wakiwa na DIG anaitwa Masengeli pamoja na Murkomen, askari wanaitwa RDU, wakakuja na bunduki na risasi, walitaka kumuua Riggy G na Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i, wakapiga watu, wakaumiza watu, lakini mimi nikasema siwezi toroka. Mimi Riggy G ni mtoto ya Mau Mau, nikapambana mpaka nikaongea na watu ya Kikuyu. Harambee! Huyu Kasongo ameamua kutumia polisi kuua watu ya Mlima Kenya. Leo pale Ishiara Mbeere North, OCS wa Ishiara Police Station, kulikuwa na maandamano ya amani kwa sababu hakuna dawa. Yule gavana wa Kasongo anaitwa Barire hajaweka dawa kwa hiyo hospitali. Watu ya Mbeere wakajitokeza kuandamana maandamano ya amani kusema hospitali imeharibika. OCS akaamuka akaangalia vijana, akaona ni vijana ya Mbeere, vijana ya Mlima Kenya, akatoa bastora akapiga watoto wawili akawaua. Mimi nasema wewe Kasongo umeumiza sisi ya kutosha, umeua watoto wetu, umetuharibia biashara, umefuta watu wetu kazi, umeumiza viongozi. Sasa umeenda Mbeere, pahali ulipewa kiti, umeua Wabere, ati uumize watu ya Mount Kenya. Mimi nataka kuambia polisi, nyinyi ni ndugu zetu na ni dada zetu. Namuomba kwa heshima, msitumiwe na Ruto na Murkomen kuua watu, kwa sababu mwaka ujao Harambee. Mimi niambie polisi, niambie OCS wa hapa, niambie OCPD, niambie officers nimeona hapa. Huyu Ruto na Murkomen wanatumia nyinyi vibaya. Mwaka ujao tunawafukuza waende nyumbani. Hawatakuweko kulinda nyinyi, hawatakuweko kulinda nyinyi. Harambee. Pale Kikuyu OCPD alikataa kuumiza watu. OCS anaitwa Mutua, wakashikana na Ichung'wah na askari ya RDU wakaumiza watu. Mimi nataka kuomba police officers across the country, please don't break the law. Don't kill the people of Kenya because Kasongo and Murkomen wanataka kuchoma nchi hii. William Ruto amejua ataenda nyumbani. Huyu Murkomen anataka kuleta fujo na furugu ndio ate Ruto asimamishe kusikue na uchaguzi. Tunataka kuambia William Ruto, upende usipende, kutakuwa na uchaguzi next year ya kupeleka wewe nyumbani. Harambee! Andũ aitũ, andũ aitũ, tuonire ũru nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari ene. Nĩguo twakinya rũĩ tũkĩrwo tume, tũtiamenyaga mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Arĩ ngarĩ ĩhumbĩte rũa rwake, agĩtwĩra tume. Rĩu nĩ tũrohĩgire, tũrathondeka ngari itũ ya rũrĩrĩ, kĩama gitũ, mwĩhoko witũ, rũciũ rwitũ, mwĩgito witũ, kĩama kĩa DCP. Nĩguo na kĩama gĩkĩ nĩkĩo tũgũcaria thirikari nakĩo, na ndĩrenda tũkorwo na mbunge 150 nĩgetha maũndũ maitũ matikanahĩtane rĩngĩ. Nĩguo ndĩrenda kũmũria na gĩtĩo, mũtũthurĩre gavana na kĩama kĩa D, seneta na kĩama kĩa gĩtĩ kĩa maitũ wa kaunti na kĩama kĩrĩkũ? No cio ĩkuo ĩtagwo wa Maboco, nĩ mũitũ wa kaunti. Nĩguo ũcio ti maitũ wa kaunti, nĩ mũitũ wake. Ũcio wa Maboco nĩwe wokĩte na thigari Othaya kũrĩa Witima Kũraga Rigathi wa Gachagua. Nĩngwenda
Mũirĩtu ũcio mũkamũingata, nĩ mũkamũingata.
Wa Maposho aende asiende? Wa Maposho ni one term, si one term? Wangapi wanasema Wa Maposho aende, Wa Maposho aende? Harambee! Sasa tulikuwa pale Ol Kalou, ate mtu anaitwa Soprano. Mimi baada ya kuongea aina inagata thara, aina inagata thara, ati arathi yako njokeria handu hangĩ. Wewe Soprano, kama ungekuwa mwanaume si ungejibu mimi saa ile nimeketi pale. Ati sasa huyu
Soprano ati ndio Kasongo
ati ametuma mlimani ati kushindana na Riggy G. Sasa alienda, hebu juzi watu wanamwangalia wanacheka, akiamuka kuongea ati kusaidia Kasongo. Kwanza ni mtu ya Yesa, akiambiwa kila kitu na Ruto anasema wewe Soprano, hii vijana ya Gen Z wananisumbua, teka hao nyara, ua hawa, umiza hawa. Soprano ni bure, si nimenyamazisha hawa, na sitaki hawa kina Ichung'wah wakija hapa Murang'a wasikubaliwe kuongea hata neno moja. Nimesikia tarehe 23, 24 Kasongo anakuja hapa Kangema. Yeye akija, ngoja kidogo. Yeah? Hamutaki eh? Hamutaki eh? Hamutaki Kasongo? Wacha nimwambie. Yeye alitudanganya atamaliza barabara ya Mau Mau. Amemaliza? Asema ataweka stima, ameweka? Ni muongo si muongo? Mimi natoa amri. Kasongo akija, wacha aongee kidogo. Wacha aongee. Eh? Lakini wasaliti wa jamii akina Ichung'wah, akina Wamabosho, hawa wote ya jamii yetu msiwakubalie kuongea kwa mkutano katika kaunti ya Murang'a. Harambee! Sasa hii mtu ya Kasongo anaitwa Soprano, ati akienda kuongea na watu ati asaidie Kasongo, anaanza ni fire, si fire. Eh? Ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure, aende asiende. Ya mwisho ndio nipatie viongozi. Andũ a Kangema, natangaza Operation Fagia. Operation ya kufagia wasaliti wote na takataka na kasia ya siasa katika Mlima Kenya. Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wheelbarrow, Wamabosho, Ichung'wah, Soprano na Kasongo. Na Kasongo. Wangapi wanasema Kasongo afagiliwe? Mimi nimekuja na kiongozi wangu wa Dina Mwenzi, na mimi nataka niseme asante kwa watu ya Murang'a kwa zile kura mlipiga. Kuna kura moja mlipiga imekuja kuokoa jamii ya Mkikuyu. Kura mlipiga ya Gitungati, Senator wa Murang'a Mheshimiwa Joe Nyutu, ni kura ya maana. Huyu Senator Nyutu apewe asipewe? Apewe asipewe? Aendelee asiendelee? Anatosha atoshi? Ainuliwe asiinuliwe? Senator Joe Nyutu, endelea.
Asante sana, Your Excellency Kangema. Jesu witũ akĩromũrathima. Mumĩrĩte ũũ Nĩ kwenda gĩtungati 001. Nĩ mwĩtĩkanĩrĩirie andũ a Kangema? Vuvuzela amba tũtige hanini. Andũ a Kangema, nĩ twĩtĩkanĩrĩirie atĩ mũtongoria witũ gũkũ kĩrĩma nĩ Rigathi wa Gachagua? Nĩ aigana marauga Rigathi wa Gachagua, Rigathi wa Gachagua? Namba 2, andũ a Kangema, Kangema oi! Atĩ gũkũ mũrauga atĩa? Atĩ mũrauga atĩa gũkũ? Kĩama kĩrĩa kĩa Rigathi wa Gachagua gĩtagwo DCP, kĩama gitũ. Nĩ aigana maraiga DCP nĩyo rĩu tũkwenda, tũkwenda, tũkwenda? Nĩ tũgwĩtĩkĩra atĩ harĩa Rigathi wa Gachagua gatwĩra tũgere, hau nĩho tũkagera, na hau nĩho tũkagera. Nĩ aigana maiga hau nĩho tũkagera, nĩho tũkagera? Mimi nataka kidogo tuongee kwa Kiswahili ili yule William Ruto apate kutusikia. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa mimi nataka nimkumbushe kwamba hapa tulipo ni Kangema na ni ward ya Muguru. Na